Na mchezo mzuri siku ya leo, kila mtu kaona uwezo wako ambao uliokuwepo wa kipindi cha nyuma. Kipindi hichi haupati sana nafasi. Leo hii mwalimu ameweza kukuamini, ameweza kukupa nafasi katika mechi ngumu na Mashujaa. Wewe umejiweza kuicheza vipi hapa mechi hali ya kuwa nyuma huko ulikuwepo haupati nafasi katika mechi first 11?
Swali zuri sana. Alafu pia umenishangaza kwa hilo swali ya nani, kana kwamba mshikaji ushawahi kupita kwenye uandishi.
Mimi sija kupita kwenye uandishi.
Umeuliza kiandishi vizuri sana.
Sio kiandishi.
Au umesoma DSA pale. DSJ? DSJ Ilala pale ndio. Afu nilikuwa namuonaga zamani kipindi cha Sharif Shamba.
Nipe mambo.
Bana, mimi kwa kusema kweli bana, leo nimefurahi sana. Kwa sababu unajua kwenye mpira kama hivi, yani mambo hayo huwa yanatokea kwa mchezaji yoyote. Sometimes anapobadilika mwalimu, ina maana mifumo inabadilika pia. Kwa hiyo maana anaweza akaja mwalimu akaona kuna aina ya wachezaji kwamba anaweza kuwatumia kwenye mechi zake, kwa hiyo maana wewe asikupe nafasi, lakini haimaanishi kwamba ndo yani useme kwamba ndo mwisho wa mpira wangu, sijui unanielewa, hapana. Kwa hiyo kama hivi leo mmeona nimepewa nafasi, nimeweza kucheza ambavyo mwalimu anataka na tumeweza kupata matokeo. Kwa hiyo kikubwa mimi niseme nafurahi, yani nisiseme sana, yani hilo tu mimi nafurahia kwenye hilo leo, kwenye performance nzima mimi pamoja na timu yangu yote kwa ujumla.
Vizuri, maadam fundi umesema umefurahi.
Nimefurahi, nimefurahi.
Umefurahi. Haya, sasa hii hapa mechi nini imeshaisha. Azam FC nini inaenda kukutana tena na Coast katika uwanja wa jijini Arusha, Sheikh Amri Abeid. Nini unawaahidi nini mashabiki na wapenzi wa Azam FC?
Kwanza mimi waga napendaga mashabiki, yani tuwe pamoja, ina maana ninapozungumzia mpaka nimesema na mimi tunapenda mashabiki kwa sababu na mimi mwenyewe pia nimejeka kwenye kundi la mashabiki, mchezaji lakini pia shabiki. Kwa maana kwamba sio kwamba wao tu ndio wanakuwa wanaumia, hata sisi tunapokuwa tunapoteza mechi tunafanya nini? Tunaumia. Kwa hiyo sometimes pia tuwe na busara, sijui unanielewa, ile ya mazungumzo ambayo wanakuja, hawezi mtu kaja hapa kama muuni tu unalopoka lopoka, sijui unanielewa. Sometimes yani tujitahidi, sio kwamba sisi mkazani kwamba tunapenda labda kupoteza, tunapenda labda sijui kudraw, hapana. Watu wanatumia effort, matokeo yanatokea baada ya mchezo. Kwa hiyo tuwe pamoja, linapotokea jambo tuangalie wapi tumekosea, turekebishe. Lakini ukianza wewe tena ukianza kulopoka tu unalopoka, ukamu, sio mpira. Kwa hiyo tuwe na busara kidogo, tuwe wavumilivu, sio Azam tu peke yake. Tunaona hata matimu makubwa huko sometimes yanapitia kwenye kipindi kigumu sometimes unakuta kama Man City mfano kapoteza mechi ngapi mfululizo? Nyingi tu. Lakini watu sio kwamba wametengana, wameanza kule, wameshikana, wanajipanga na kurudi tena upya kwenye mstari. Kwa hiyo mimi naomba washabiki, mchezo unaokuja tuje kwa wingi, tuendelee kuisupport timu yetu, tuwaamini wachezaji wetu, tuwe kitu kimoja, tuende tukapambane pamoja, na maana tutapata matokeo ambayo tunahitaji sisi wenyewe.
Basi asante, mimi naamini mashabiki wa Azam FC na fundi binafsi kafurahi.